Hii ni Chemba ya Clouds TV na Clouds Digital. Mimi naitwa Anderson Dixon. Time yako ndio hii hapa kupata zile info zote ambazo unastahili kuzipata. Of course, hii ni Chemba ambapo sehemu ambayo tunakaa comfortable na kuweza kuongelea mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea, na tunakuwa na ule mtu ambaye huwa unamtazama kwenye TV ama unamsikiliza kwenye redio ama wakati mwingine unakuwa unamtazama kwenye social media. Basi tunakuwa naye Chemba na kupiga naye story na kuweza kufahamu vitu vingi sana vizuri kutoka kwake, lakini kuhusiana na maisha in general. Ama vipi? Karibu sana, kaa nasi ili uweze kuenjoy a lot of the good stories. Leo kwenye Chemba tuko na mwanasaikolojia. Ngoja niweke mic yangu vizuri hapa ili niwe nakutazama.
Sawa kabisa.
John Ambrose, karibu sana kwenye Chemba.
Nashukuru sana.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimekuwa nikufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii and of course nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako.
Nashukuru sana.
Lakini kabla ya yote natamani kujua kuna uhusiano gani kati ya kuongea na mtu mkiwa mnatazamana usoni?
Ni swali zuri, lakini kwamba elewa kwamba uso ndio sight mirror.
Okay.
Uso ndio kibebeo, yaani ndicho kinachokubeba wewe.
Yeah. Kabisa.
Nikipokea taarifa cha akili na ni ndio kitoa taarifa cha akili, kwamba ndio tunasema ramani kwa ufupi, tuchukue ramani kwamba unaitumia, kwa mfano unatumia Google Map, unatumia labda umechukua nini usafiri, unaenda unaona usafiri unavyotembea, unauona, na uso wako ndio unavyozungumza na mtu.
Okay. Yes.
Sasa unapozungumza na mtu, kuna ule mwitikio unawasilishwa na kitu kinaitwa hisia.
Okay.
Hisia zako ndio zinawasilisha umefurahi, umechukia, uko kawaida, unafikiria, unawaza. Ile umbile la uso linaashiria vitu vingi. Sasa ule mtu ambaye unazungumza naye wazi unaona kwamba yuko namna gani. Tofauti kuzungumza na kuna mtu kwenye simu.
Okay. Okay.
Na pili, kwa mfano, chukue mfano, umeenda labda kwenye msiba, umesikia fulani rafiki yako kafariki, wala hutojali, okay jamani, Mungu apumzike mahali pema, nini kadhalika. Hutaweza kuwa na ile sio uchungu, hatuwezi kusema, lakini ule mwitikio kwa empathize na kusympathize na lile jambo.
Uchungu.
Lakini nenda sasa kaone lile eneo, kaone watu, na ule utapata ule uhusika na utavaa ule uhusika moja kwa moja.
Okay. Okay, ulivyosema hivyo nimetamani pia kujua. Mara nyingi huwa tunajiuliza, mimi personally huwa najiuliza, uzuri wa mwanamke uko wapi? Uko usoni au uko kwenye lile umbile?
Hilo swali ligumu, inafikiri la chemba kabisa hilo. Lakini kwa kawaida, elewa binadamu wana sehemu mbili. Kuna akili na mwili.
Yeah.
Ni kama gari unavyoona body na engine.
Na engine. Okay.
Huwezi kuvitenganisha.
Ndio.
Huwezi kuvitenganisha kwa maana kwamba engine na gari au body na kadhalika, huwezi kuvitenganisha. Vyote vina umuhimu.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba swali lako kama la kichemba hivi, lakini mwanamke na yeye uzuri wake uko wapi, kote kuna umuhimu. Kuna umbile lake la nje na umbile lake la ndani.
Okay.
Lakini fahamu umbile la nje lilivyowekwa halijawekwa kwa manufaa ya mwanaume wewe kuvutiwa nalo. Lile limewekwa kwa ajili ya kumsaidia yeye kwa swala zima la uzazi. Yaani unavyoona jinsia ya mwanamke kwa nje, maumbile yake yamejengwa kwa ajili ya uzazi, ili kumsaidia kubeba ujauzito, kumsaidia kujifungua, kumsaidia kadhalika.
Okay.
Lakini naamini pia inamsaidia na katika kuweza kupata huo ujauzito.
Okay.
Sasa ukisema kwamba ni lipi ni muhimu, ukiona uso wake ni upo wa kuvutia, kwa sababu lazima ni kuliwadha, kutuliza, kukarimu kwa ili sehemu ile ambayo iweze kukutana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, amemuumba kwa makusudio muhimu.
Yeah.
Sema sisi binadamu tunakiuka, tunaenda ndivyo sivyo kwa namna ambavyo tunafanya yale ambayo hatupaswi kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo unaona sasa katika masuala ya umbile tumemaliza, lakini ukija kwa masuala ya akili, chakula cha mwanaume ni utulizo la mwanamke.
Yeah.
Na kuna vitabu vya dini kabisa vimeandika, nafikiri ni kitabu cha Sira kwa wanaosoma sura 24 kama sio 26, kwamba uhai wa mwanaume uko mikononi mwa mwanamke.
Okay. Okay.
Kwamba mwanaume haishi kwa kula wali na ugali, anapata ile ladha ya kutoka kwa mwanamke. Ndio maana hata Uislamu naamini kwamba mwanamke akiongea hutakiwi sauti yake uisikie kwa mbali. Mwanaume unapaswa kutegea sikio ndio usikie sauti ya mkeo. Lakini sasa ndugu yangu, unaweza kukuta uko sebuleni, uko chumbani, mkeo anaongea jetini, yani inashindwa kuelewa huyo mwanamke au ni kitu cha namna gani. Kwa hiyo naomba tu usinitege katika mtego, vyote ni muhimu kwa wakati muhimu na vina sababu maalum.
Okay, kwako.
Kwa ambavyo umeniambia na kwa ambavyo nimeelewa, kwa nataka kusema wakati mwingine mwanaume kuchepuka huwa inaweza ikawa inasababishwa na kelele za mwanamke wake. Kama mwanamke akitulia, basi hata uchepukaji kwenye mahusiano unaweza usiwepo kabisa.
Mimi siwezi kusema kinachangia.
Okay.
Linachangia, lakini lazima tufahamu
Mm.
kuchepuka kwa mwanaume sio kwamba ni tu ni migogoro, ni hulka na tabia.
Mm. Mm.
Anaweza akahudumiwa vyote, kila kitu, lakini bado ile hulka yake ikashindwa kumtimiza ule utulivu.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu kutulia kwa mtu au kuchepuka kwa mtu ni ustaa wa mtu mwenyewe.
Mm.
Isipokuwa sasa tunaweza tukaelezea kama sisi wataalamu kwamba ni kitu gani kinaweza kikachochea au kikachangia ile hali kutokea.
Yeah.
Kuna kwenye brain kuna kitu kinachoitwa conscious na unconscious mind.
Yeah.
Kwamba conscious, yani ni unconscious ni ile hali ambayo either mawazo au vitu ambavyo viko kwenye akili yako vinachakatwa, wewe hauna uvifahamu.
Mm. Yes.
Na hivi vinatokana na maisha yako ya kawaida. Kwa mfano hapa ofisini, kazini, unaweza kawa kuna mtu kakukera, kakukwaza.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Je, yale makapi ya chuki au makapi ya hasira huwa yanaenda wapi?
Mm. Yeah.
Hayatoki yote, huwa yanabaki yale makapi.
Yeah.
Sasa yale makapi yakiwepo huwezi kugundua kwamba bado nina makapi.
Mm.
Sasa utakapokuja kukutana na mtu kwamba umekutana naye amepata shida, au umekutana naye unahitaji umsaidie, au unahitaji kumsalimia au kumsemesha, saa nyingine unaweza kupita kumsalimia.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Saa nyingine unaweza badala ya kumsaidia ukambwatika au ukafanya chochote. Lakini mwingine akakushangaa, mbona mtu anafanya vile?
Mm.
Wewe mwingine unashindwa kuelewa kwa hali gani inanitokea.
Mm. Mm.
Sasa inatokea na yale makapi ambayo yamo.
Yes.
Sasa katika mahusiano mwanaume huwa makapi yanamwathiri hisia zake, anaathirika si hisia.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba jinsi makapi yalivyonakaa, labda hizo kero, labda sauti, labda usafi, labda kama hivyo unasema makelele, labda hivyo viko vikorokoro vingi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani makapi ya wanaume ni madogo kama vumbi ya kwenye madirisha, ni nyembamba.
Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo vinakuwa vimakapi kapi vingi. Sasa vinavyoingia huwezi kuviona. Yaani ukiona kama mbona mimi msafi, lakini ukifanya hivi unaona kama unatoka uchafu namna hii.
Uvumbi.
Umesema mbona natoka kuoga, lakini ukifanya na hiyo unaona kama uchafu fulani unatoka.
Yeah.
Na makapi mwanaume yako hivyo.
Mm.
Sasa yanaathiri ile matamanio yake.
Okay. Mm.
Kwa hiyo yanapoathiri matamanio yake, ile uhusiano wake na mwenzake inakuwa hamna. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanaume anakaa hivi inakuaje, mbona si hivi?
Mm.
Lakini kuna makapi mengine, labda mama anapokuwa mjamzito.
Mm.
Kuna mwanaume mwingine mama akiwa mjamzito, mahusiano yake yanapotea kabisa.
Mm. Kabisa.
Mwingine akijifungua ndio kabisa inaweza kachukua hata mwaka mzima mwanaume anakuwa anaishi kwa kujilazimisha.
Yeah. Mm.
Mwingine akishuhudia kuona damu, mwingine labda kipindi labda mama yuko kwenye hedhi, bahati mbaya akiona ile hata pedi yenyewe akiona, mahusiano yanakata.
Mm. Mm. Yanakata.
Lakini ndugu yangu, kuna watu wengine kipindi mama yuko kwenye hedhi, mwanaume ndio makapi huwa yanafutika, anakuwa na moto, anakuwa ni mtu wa kuwaka, yani mambo yake ndio yanachochea namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo unaona kwamba kutokana na maumbile na mabadiliko hivyo, kuna tofauti kama hizo zinaweza zikachochea.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kuchepuka kwa mwanaume ni inachangiwa na hizo sababu nyingi.
Okay. Mm. Mm.
Na leo pia mimi naamini kwamba sisi wanaume sio binadamu kamili. Sisi we are animal, we are social animals.
Mm.
Kama unavyomuona simba lakini ana ustaa.
Yes. Eh. Yes.
Simba ana ustaa na wanyama wengine wana ustaa, lakini kuna wanyama wengine yani haelewi huyu ni mama yake, haelewi ni kaka yake, haelewi ni vitu kana namna gani.
Ana. Mm. Kuku hao. Japokuwa kuku si mnyama, ni ndege.
Yeah.
Yes. Lakini pia natamani kujua uliposema hapa kuhusiana na mahusiano. Sasa hivi kumekuwa na trend ya vijana wa kiume kuwa na mahusiano na wanawake waliozidi umri kwa ajili ya kipato. Vivyo hivyo kwa wanawake pia wadogo wamekuwa wakitembea na wanaume watu wazima. Wao madai yao makubwa wanatafuta tulizo la moyo, tulizo la nafsi. Hii kikawaida ni sawa au labda wanakuwa na shida somewhere?
Kuna sababu mbili hata tatu tunaweza kusema. Sababu ya kwanza, elewa kwamba sisi binadamu tunawasilisha ile nafsi yetu, tunawasilisha maumbile yetu, tunawasilisha utu wetu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani uone tabia yako, tabia yangu ni wasilisho la utu tulionao.
Mm. Mm. Mm.
Na utu unajengwa na malezi na makuzi. Yaani kwa mfano wewe ulivyo, wote tumezaliwa miezi 9 pengine, au pengine wewe mimi labda chini au nini, lakini tumekuwa katika yale malezi na makuzi ndio yanaanza kututofautisha kati ya John na Jenny, Jenny na Abdalla na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa katika personality au utu wa mtu Kuna kidogo changamoto hasa katika matendo, matendo ya mwili.
Mm.
Kwa mfano tunavyosema tendo, kwa mfano kama unavyokuwa na mahusiano ni tendo.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao wana changamoto hawawezi kuwa na mahusiano na mtu mkubwa.
Mm. Mm.
Yaani kwa mfano tunaweza kusema pedolism, wanaita paraphils.
Mm. Mm.
Yaani ni watu wenye tabia za kingono au kihisia ambazo sio za kawaida.
Mm. Mm.
Yaani kwa mfano kuna mtu ambaye hawezi kuwa na mahusiano na mama mtu mzima. Atakuwa na mahusiano na binti wadogo wadogo hao wanaochipuka, wanaoanza kupevuka, ndio anakuwa na mahusiano nao.
Mm. Mm. Mm.
Na mwanamke hawezi kuwa na mahusiano na mwanaume mtu mzima. Atakuwa na mahusiano na hawa vijana wadogo wadogo wadogo.
Mm. Mm.
Wengine wanakuwa na mahusiano na wanyama. Yaani unakuta hawezi kupenda binadamu, yeye aweze kujisitiri, ajisikie burudani, akae na mbuzi.
Mm.
Nakumbuka kuna jamaa wangu mmoja alikuwa jirani yetu jijini, alikuwa anatembea na mbuzi kabisa, yuko naye mtaani, lakini alikuja kupoteza maisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinachochea, lakini vingine vinachochewa na kama nilivyosema makuzi na malezi yanatengeneza umbile la tabia ya mtu, yanatengeneza utu wa mtu.
Yeah. Mm. Na malezi. Mm. Mm.
Sasa kwa hii mnayoona sasa hapo kwamba kijana sugar mami na sijui kama mwanaume sio akitembea na mdogo sijui inaitwa namna gani, ni maumbile yanayotengenezwa na makuzi na malezi ambayo yamejengeka kutokana.
Mm. Mm. Mm.
Zingine ni changamoto za kimaisha, pengine ni hulka za kimaisha, na wengine inatokana na matumizi ya dawa za kulevya.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa mfano watu ambao wanavuta bangi, kwa mfano sasa hivi skanka hii inaitwa skanka, very ni Concord, tunaita Concord.
Mm. Mm. Mm.
Akivuta skanka, ukila miwa na kadhalika, kwenye tendo la ndoa kidogo ni tofauti na mtu ambaye hatumii hivyo vitu.
Mm.
Kwa hiyo anapokutana na wakina mama, watu wazima, umeona kuna tofauti ya kwake wanavyoenda.
Mm. Mm.
Yaani wao hawana asubuhi, hawana saa 6, hawana jioni.
Mm.
Umri wa hata uwe na miaka 60, yeye anakuona kama tu ni mko sawa kutokana na situation inatengeneza kitu kama paranoid.
Kazi kazi. Mm. Yeah, okay. Mm.
Yaani paranoid ni kupenda au kuchukia, yaani kuna kuweka thamani juu ya kitu pasipo kuwa na uhalisia wa hicho kitu. Yaani anaweza akakupenda mtu vibaya mno au akakuchukia kabisa.
Yeah, okay.
Sasa paranoid kwa hizi skanka inachochea, tunaita cannabis, inaongeza idadi kiwango cha juu cha paranoid katika matendo hili la kijinsia.
Mm. Mm. Mm.
Elewa mtu anayetumia skanka au anavuta bangi hapati kichefuchefu.
Mm.
Hanaga kichefuchefu.
Ah.
Hapati kichefuchefu. Ndio maana unaona wanaofanya kazi katika maeneo yenye harufu mbaya, labda taka, huwa wakitumiaga bangi ndio wanafanya mazingira. Unakuta mtu yuko kwenye taka zinapita, wewe unafunga pua, yeye anakula chakula, anakunywa soda yake, anafanya chochote, anasikiza Clouds au kadhalika, yeye hana shida yoyote kutokana na yale mazingira.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo na mambo mengine, hawa ambao wanafanya mapenzi ya kijana mdogo kwa mama kubwa, kwa baadhi niliowahoji ni watu ambao wanapiga dive kwenye maji chumvi.
Mm. Ah, okay.
Yani ni dive, yani baharini akiingia, yani anaogelea mpaka anazama kabisa ndani kina kirefu, anarudi.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo inakuwa yeye hapati shida kama sasa.
Mm. Hapati shida, yes.
Sasa unapokutana na wazee, watu wazima, kuogelea tu kwenye maji ya chumvi inakuwa hawezi.
Mm. Yes.
Yani yeye ni kuvuka mto tu kidaraja, anaenda ngambo ya pili na vitu kama.
Mm. Kamaliza.
Kwa hiyo sasa inakuwa ni vitu kama.
Yes.
Wengine ni kutokana na labda mwingiliano wa wageni. Kwa mfano Wamasai, samahani kuwataja, lakini nao wanakuwa wanajiingiza kwenye mahusiano, hasa wamama labda kuja kiutalii, kuja kupata maisha utulivu, wanaingia.
Eh. Mm.
Nadhani kulikuwa na mgogoro hivi majuzi Zanzibar, vita wa Masai na Masai.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kuna vitu kama. Kwa hiyo unaona mazingira hayo ya kiburudani katika tendo au tuseme ngono niseme, vina mambo ni mengi, hakuna straight iliyopo.
Mm. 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 Mm.
Lakini isipokuwa katika masuala ya kifamilia, kindoa, kuwa na uwiano wa umri ni kitu muhimu sana.
Mm.
Hasa mwanaume awe na umri mkubwa na mwanamke awe na umri mdogo.
Yes.
That is the science.
Okay.
That is the sex science ambayo ni muhimu sana kuizingatia.
Mm. Okay.
Yeah.
Hapo umezungumzia kuhusiana na skanka, nilikuwa na swali moja lakini kabla sijaenda huko, natamani kujua kuna sehemu nilisoma wakasema kwamba baada ya kula kuna muda ambao unatakiwa kuutumia kabla ya kwenda kufanya tendo. Lakini mara nyingi sisi tumekuwa tukimaliza kula hata dakika 3 4 chakula kijashuka tayari. Natamani kujua kisaikolojia hii ikoje?
Okay, mi nafikiri ni sio tu saikolojia, hii ni the biological.
Yes.
Ni kwamba unapokula ina maana chakula kinaenda kumeng'enywa, it's a metabolism.
Mm. Meng'enywa, yes. Mm.
Yaani kuconvert food kwenda kwenye energy.
Mm.
Kwa hiyo sasa kama umekula ni vyema kuiruhusu tumbo liendelee na mchakato, shughuli zake kabla wewe hujaenda tena kwenye mchakato mwingine.
Mm.
Kwa sababu elewa kwamba tumbo linatumia energy katika kufanya mabadiliko, kufanya ile metabolism. Sijui Kiswahili chake metabolism nini, lakini umeng'enyaji wa chakula ni production.
Yes.
Na ukiangalia kwenye tendo lile la tendo la ndoa tulizungumze, ni yenyewe ni production. Kwa sababu korodani zinafanya production na tumbo linafanya production.
Yes. Yes.
Nafikiri wataalamu pia waliangalia, kwa sababu kwa mfano unapopata changamoto ya msongo wa mawazo au unapata mshtuko, akili inafunga viwanda vyote vya uzalishaji. Na viwanda vya uzalishaji vinavyofungwa ni mmeng'enyo cha chakula, uzalishaji wa mbegu za kiume au nguvu au tendo, hisia za mbegu za kiume.
Okay.
Sasa ukiangalia metabolism ya tumboni na mabadiliko kwenye korodani yana uwiano. Kwa hiyo sasa unaona kwamba ni vema kwamba ukisha kula chakula, acha kwanza muda kidogo ili chakula kiweze kumeng'enywa, kipelekwe kwenye energy, kipelekwe, subiri energy charge, yani usiwashe tochi wakati una charge, au zima simu yako, charge kwanza, acha charge ya betri ijae, tumia simu yako kuliko uitumie huku una charge, inaweza ikakosa charge ya kutosha au ukavuruga mambo.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Unachaji.
Kwa hiyo hiyo ni science tu kutokana na swala zima la hili.
Ukavuruga mambo. Okay. Yes. Tukija kwenye skanka pia nilisoma mtandaoni nikaona kwamba skanka inachangia tatizo la afya ya akili.
Sawa kabisa.
Hii inachangia vipi?
Ni swali zuri. Skanka kwanza ielewa. Unajua skanka ilikuwepo muda mrefu, miaka mingi kidogo, kama 2016. Mimi nilianza kuifahamu kuanzia 2015, 2016.
Yes.
Tafiti nyingi zilikuwa zinafanyika hasa bara la Ulaya.
Yeah.
Na skanka ni nini? Ni bangi hii, lakini ina tofautiana kwenye uwiano, yani kiwango kikubwa cha kemikali zilizoko kwenye skanka ni tofauti na zilizoko kwenye bangi ya kawaida.
Yes.
Sasa wakaipa jina ya Arusha kwa maana kwamba wanaonekana kwamba katika kilimo cha bangi ya Arusha inapata ubaridi, utulivu, kwa hiyo inaiva vizuri.
Yes.
Kwa hiyo zile kemikali zake zinakuwa zimetunzwa, kwa sababu kilevi lazima ukitunze vizuri, kilevi lazima ukihifadhi vizuri ili kitunze kile kiwango chake cha kilevi ambacho kiko nacho.
Inakuwa nzuri.
Lakini wengine wanakuambia skanka inatoka nchi za kusini, zinatoka kadhalika.
Yeah.
Lakini kwa nini skanka ina uwiano? Elewa kwamba akili skanka ni kilevi. Sasa kinapokuwa na uwiano mkubwa kinazalisha kwa kiasi kikubwa kitu kinachoitwa hallucination.
Okay.
Yaani hallucination ni mawenge. Mawenge. Unaambiwa kwamba skanka
Ndo steam hiyo wanayosema, si ndivyo?
ni steam. Sasa steam, ile steam inampa mawenge.
Eh. Okay.
Mawenge ile. Sasa mawenge ni ugonjwa wa akili.
Ah.
Mawenge ni ugonjwa wa akili kwa sababu ni hallucination.
Okay.
Yaani unaweza kuona yani jiwe ukaona kama kidumu, ukaona yani huoni watu, unaona watu wamekujaa wanakuzunguka, yani unapata mawenge. Sasa wanapochukulia kwamba mawenge ndio kilevi chenyewe, ndio burudani, nampa yale mawenge.
Yes.
Sasa mawenge ni ugonjwa. Sasa ule mawenge yakiendelea hayakati.
Okay. Yes.
Yani inaitwa hallucination. Au inampa mawenge mengine ya kihisia, delusion. Anapata deluded, yani anaweza kuona kwamba huyu anataka kuniharibia maisha. Yani unajua anaweza akakupiga, akakufanyia vitu, anaamini. Asa ingine anaweza kasikia harufu. Anasikia kwamba da, anasikia harufu, yani wenzio kacha ushuzi, lakini anakwambia bwana, hii perfume ya sasa hivi hii nzuri.
Hii harufu, yes. Nzuri sana hii.
Lakini kumbe wenzake yani mimi nimekaa kwenye drugs. Niseme ukweli, nimefanya kazi kwenye drugs muda mrefu, zaidi ya 6 years au 7 years, wakati naanza study.
Yes. Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo najua na experience kubwa sana ya hizi bangi, heroin, cocaine, kwa sababu nimekaa huko namna vijana wanajihusisha na nini.
Una experience. Yes. Yes.
Iliwaathiri sana, niseme tu kwa bahati mbaya, hasa wanamuziki ambao wanaanza kujifunza muziki.
Okay.
Kwa sababu changamoto, unakuwa na single yako, anataka single, anakuja studio, akifika studio hapa anaambiwa bado haiko vizuri na nini, unamchukia, unamwona wewe ndo anazibia riziki, ukifika mtaani unaenda kuvutia, unataka.
Haiko vizuri, yes.
Kwa hiyo hasa ulivyoanza zile nyimbo za Bongo Flava, Bongo Flava ile yo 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 ilisumbua sana vijana.
Mm.
Vijana walipata changamoto ya hizi miziki miziki ilivyoanza mipya mipya hii, ilikuwa kwa kweli ilikuwa ni sehemu wimbi kubwa la vijana kujihusisha na haya masuala ya drugs.
Yes. Mm.
Lakini elewa skanka ina kitu kinachoitwa potency, nguvu.
Mm. Mm.
Kama vijana wanavyokunywa energy drink sasa hivi, ukipiga energy drink, ukipiga skanka, yaani unaweza ukafikiri kwamba una mpango wa kunyanyua skanya uipeleke sehemu fulani kakae.
Mm. Mm.
Yaani unakuwa more energetic, unakuwa uko focus, unafanya husikii maumivu.
Mm. Yes. Yes.
Kwa mfano watu wanapokunywa skanka, na ni kutahadharishe, kwa kweli nitahadharishe na niombe taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, skanka imehusishwa na tendo la ngono sasa hivi.
Mm. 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 Mm.
Na hasa vijana wadogo, wasichana, ili waweze wanakwambia wako kwenye performance, wako kwenye show, sasa sielewi show ya wapi.
Mm. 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 Yes.
Skanka imeonekana kama ni kiunganishi cha ili tendo.
Mm. Lakini hapo hapo mi nadhani watu wengi sasa hivi wanatumia hivyo kwa sababu kuna shida moja. Wanawake wengi siku hizi wanalalamika wanaume performance zetu zimeshuka. Kwa wakati wanapambana namna nzuri ya kurejesha heshima kwa hawa mabinti ambao wamekuwa wakitudharau, kwa labda ndio maana unakuta ongezeko labda watumiaji wa skanka na energy, watu wanaokunywa energy drink ni nyingi ili kuweza kurudisha ile heshima.
Unajua, nikwambie brother, sisi wanaume tuna matatizo.
Mm.
Tuna matatizo. Mimi nimesoma sex orientation.
Mm.
Nimesoma sex ile hivyo unavyofanya tendo na kadhalika.
Yes.
Kwanza hatuna uwiano kati ya mwanamke na mwanaume.
Okay.
Yaani ni jeshi la mtu mmoja, ambayo ni makosa ya kwanza.
Mm. Mm.
Yaani kwa mfano, tunapofanya tendo sasa hivi mwanamke hawajibiki kama inavyopaswa.
Mm. Mm.
Imekuwa ni maneno tu ya kijiweni, lakini unapoenda kwenye tendo, yule mwanamke yule ambaye anatakiwa hahusike sasa hivi hayupo.
Mm. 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 Okay.
Sasa sisi tuna rahisi kuzungumza sisi wanaume hawana nguvu za kiume, wanaume hawana nguvu za kiume, lakini uhalisia kwamba hakuna mwanamke anayejua tendo.
Mm.
Yaani kati ya 10 unaweza kukuta labda wawili au mmoja.
Mm.
Usiniambie takwimu nazipata wapi, lakini nakueleza kwamba kushuka kwa nguvu za kiume sio tishio.
Mm. Mm. Mm.
Tishio ni kwamba hakuna mwanamke sasa hivi wale ambao wanajua tendo.
Wanajua tendo.
Kwa mfano unavyoona, walikuwa wanazungumza kuvaa labda mimi niseme labda urembo kiunoni.
Okay. Yes. Shanga. Yes.
Nitumie ile neno urembo kiunoni.
Mm.
Siku hizi urembo kiunoni unavaliwa kwa sababu ya kuposti kwenye mitandao ya kijamii au kuonekana umevaa. Lakini ule urembo wa kiuno siku hizi haupo kwa sababu ya wajibu.
Mm. Mm.
Haipo.
Ah, wanavaa kama urembo, hawajui maana yake.
Ni urembo. Hawajui yani maana yake.
Mm. Mm.
Yule mtu ambaye unamkuta kwamba nasikia anacheza muziki, unaona kaposti si kiuno kama feni, kiuno kama feni imebaki kuwa ni slogan za kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule the right person ambaye tunategemea awajibike katika tendo sasa hivi hayupo.
Aha. Mm.
Sasa na sisi wanaume kwa sababu sisi ni aggressive, yani sisi tunataka tuonyeshe tunajua.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunakuta 99% wewe ndio unashughulika.
Mm. Yes.
Sasa hilo linapelekea changamoto ya kwanza tunaipata ni kumaliza kabla ya wakati.
Mm. Okay. Kwa sababu tumepambana.
Yeah, yani unakuta tu show yako umewasha TV, yani hujaweka hata mitandao yako sawa, tayari tayari ni tayari ni tayari. Kumbe tutakiwa katika kuna sema need to fulfill the needs.
Mm. Mm.
Mwanamke anatakiwa awajibike kufulfill the needs za mwanaume na mwanaume anawajibika kufulfill the needs za mwanamke.
Mm. Okay.
Sasa mwanamke ndio anayejua kwamba sasa hivi kwa mfano wewe uko studio hapa, na maana kwamba mtu wa sound au mtu wa picha ndiye anayejua sauti iko vizuri au picha iko vizuri, lakini wewe ambao uko hapa ni vigumu sana kujua kinachoendelea.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamke ndio anatakiwa position, ndio anaijua hapa sasa hivi ndege imevuka, imeruka kiasi fulani, baki hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba ule tunaita nini wale wanakaa kwenye ya kurusha ndege nafikiri rada, no rada, tumchukulie pilot na mtu wa kwenye rada.
Mm. Mapilot. Ah, rada, okay. Mm.
Rada yule ndiye anayeendesha ndege, lakini yule rubani anawajibika katika kupokea maelekezo, lakini pia kuhakikisha kwamba ana ujuzi namna ya kuyaweka hayo maelekezo katika uwiano mzuri.
Mm. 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 Yes.
Sasa tatizo sasa kati ya mwanamke mwenye rada na mwanaume ambaye ni rubani, sasa hivi hakuna mawasiliano, ndege imepotea.
Mm. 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 Ah. Hapo sasa nimeelewa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kusema kwenye tendo Sio mwanaume peke yake anatakiwa kufanya. Sisi wote lazima tushirikiane.
Na kuna wakati fulani mwanaume anatakiwa nani uwezo wake uende juu na mwanamke ushuke.
Mm.
Wakati fulani mwanamke anatakiwa apande juu, uwezo wake ushuke.
Mm.
Kwa sababu wakati mwanaume hali yake itakuwa kama ndege inataka kushuka, mwanamke yeye anatakiwa apandishe kinubi chake ili kuhakikisha kwamba inapanda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kali fulani, aina fulani inatakiwa iwe namna hii, iwe namna hii.
Mm. Yes. Kuna mtegemeano hapo.
Mtegemeano.
No, okay.
Na maandalizi yanatakiwa afanyike kwenye yale maandalizi ya kwanza.
Mm. Yes.
Yaani maandalizi ya kwanza, kwa sababu viungo vya tendo la ndoa viko viwili.
Mm. Mm. Mm.
Wengi tunavijua hivi vya physical, lakini kichwa ndio kiungo cha kwanza.
Mm. Okay.
Kichwa kwanza kabisa, akili zipate ule utulivu, ule ubaridi.
Mm. Utulivu.
Sasa akili inapata ubaridi kwa namna gani?
Okay. Yes.
Inapata kwa romance, ile romance inayotakiwa, yale maandalizi.